Ni lazima tukumbuke sisi kuna siku tutaondoka katika maisha haya ya dunia, kama alivyotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Kila nafsi, sio binadamu, chochote ambacho kina ruhu lazima ionje mauti. Ndio Nabii Allah Musa alayhi salam, Mola alimteremshia wahyi akamwambia, ya Musa la tansa almauta fa inna almauta la tansaka, ewe Musa usisahau kifo kwa sababu kifo haitokusahau. Kaifa sururu bihadhihi alayami walmautu yarsuduna bikulli maqamin. Mola anasema tutafurahia vipi masiku haya ya kidunia, walmautu yarsuduna bikulli maqamin, na fil hali kifo kila sehemu tunapokwenda kifo iko nyuma yetu na inatufuata sisi, inatuinda kila sehemu. Tutafurahi vipi na haya masiku ya kidunia? Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha naqsun min al ajali, sisi twafurahi na haya masiku yanayopita, masiku ambayo kwamba yaenda zake, twafurahi sisi, twajiona twakuwa, twaona twajenga, twaona twatengeza, twafurahi na haya masiku yanayopita. Lakini mshairi akatuambia wa kullu yaumin, na kila siku madha inopita, naqsun min alajali, ndio kupungukiwa kutokamana na ajali yako. Bimaana kila siku inaposonga wewe wazidi kuwa karibu na kaburi, wewe wazidi kuwa karibu na kaburini. Aya man lahum fi batini al-ardi hufra atanisu bidunya wa anta gharib wama ad-dahru illa kamarri yawmin wa laylatin wama al-mautu illa nazilun wa qarib. Aya man lahum fi batini al-ardi hufra, ewe ambaye kwamba watembea juu ya hii ardhi na filhali una shimo. Kila mmoja katika hii ardhi ana shimo lake, na shimo iliyokusudiwa ni shimo la kaburi. Ewe ambaye kwamba watembea juu ya ardhi na filhali una shimo lako la kaburi, atanisu bidunya wa anta gharib, wewe wakumbana dunia na filhali hii dunia uliomo ndani yake, wewe ni mgeni katika hii dunia, wewe ni mpita njia katika hii dunia. Tutakwenda katika alhayatul barzakhia, bimaana maisha ya kaburi, tutakaa miaka na miaka. Kuanzia Nabii Allah Adam wamezikwa wengi mpaka leo wako ndani ya makaburi. Akatuambia wamadaharu, na haikuwa huu ulimwengu tulionayo leo illa kamarri yaumin wa laila, ila ni kama kupita siku moja na usiku wake. Wamal mautu, na haikuwa kifo illa nazilun, ila ni yenye kushuka, wa qarib, na tena iko karibu sana. Hakuna kitu ambacho kiko karibu na binadamu kama kitu kinachoitwa almaut, kufa. Sayyiduna Yaqub alayhi salam siku moja alitembelewa na Azrail malakul maut. Nabii Allah Yaqub alipomwona Azrail akamuuliza, ajita zairan am liqabdi ruhi, je, leo umekuja kunifanyia ziara au umekuja kunitoa roho? Kwa sababu wewe kazi yako anta taqbidu al-arwaha, wewe kazi yako ni kutoa roho. Je, leo umekuja kunitoa roho au umekuja kunifanyia ziara? Malakul Maut akamjibu Nabii Allah Yaqub alayhi salam akamwambia, jitu zaira, leo nimekuja kukuzuru, wakati wako wa kufa bado, leo ni ziara tu, jitu ilaika zaira. Basi Nabii Allah Yaqub akamwambia yule malakul mauti Azrail, na kuomba mimi kabla ya kufa kifo changu, imekurubia sasa wakati wangu wa kufa, nitumie barua ili uniambie Yaqub, wakati wako wa kuondoka katika maisha haya ya dunia imefika. Yule akamwambia sawa, hii ni ahadi nitakuchukulia, kabla ya siku yako ya kufa au kabla ya siku zako kufika, nitakutumia barua ili nikwambie Yaqub, imefika Wakati wako wa kufa. Baada ya kumwambia hivyo, Azrail akamwacha Nabii Allah Yaqub akaondoka. Baada ya masiku kadhaa na miaka kadhaa, yule Azrail akamwijia tena Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Alipomwijia Nabii Allah Yaqub akamuuliza ile swala alomuuliza mara ya kwanza, ajita ilayya zairan am liqabdi ruhi, je, wewe umekuja kunizuru au umekuja kutoa roho yangu? Yule akamwambia, jitu ilaika alyawma liqabdi ruhika, leo nimekuja kwako ili nikutoe roho. Nabii Allah Yaqub akashangaa, akamwambia, kwa nini wewe ulinichukulia ahadi ukaniambia kwamba kabla ya siku zangu utanitumia barua? Mbona hakuna barua yoyote ulionitumia, na leo unaniambia kwamba umekuja kunitoa roho, na ahadi ulionichukulia ukaniambia kabla ya siku zako nitakutumia barua, mbona hukunitumia barua? Leo umekuja kunitoa roho. Nabii Allah Yaqub akajibiwa na Malakul Maut akamwambia, Sheikh, nimekutumia barua, kwani barua yangu haijakufikia? Tena akamwambia, mimi sijakutumia barua moja, bali nimekutumia barua tatu, kwani hizi barua zangu hazikufika kwako Yaqub? Akamwambia hazikufika. Akamwambia zote zimefika na naona zote zimekufikia, unazo barua kama hizo. Barua ya kwanza ambayo kwamba nimekutumia, bayadhu sha'rika ba'da sawadi, ni nywele zako kuwa nyeupe baada ya kwamba zilikuwa nyeusi. Nywele zako zilikuwa ni nyeusi, mbona leo zimekuwa nyeupe? Akamwambia hii ni barua ya kwanza ambayo kwamba nimekutumia. Na Nabii Allah Yaqub akijiangalia kweli nywele zake zimekuwa nyeupe. Hapa tuwafundishwa kwamba sote ni wenye kuondoka na sote tuko karibu na kaburi, tuko karibu na kifo. Lakini wale wenye nywele nyeupe wana moja katika barua ya kufa, na sio masala ya kushtuana. Huu ndio uhakika wa mambo, sote tutaondoka. Lakini wale ambao kwamba wana nywele nyeupe wana moja katika barua ya kwamba wanapewa indhar, wanaonywa wakiambiwa kwamba siku zenu za kuondoka zimekurubia, sasa jiandae. Huu ndio uhakika wa mambo. Ama barua ya pili niliyokutumia, dhaafu badanika baada quwwati, wewe ulikuwa na nguvu, mambo yako ukifanya mwenyewe, mbona leo mwili wako umekuwa mnyonge, huna nguvu katika mwili? Akamwambia hii ni barua ya pili niliyokutumia. Ama barua ya tatu niliyokutumia, zamani alhamdulillah umenyoka vizuri, watembea, ushiki kigongo, mbona leo umeinama na shikisha umeshika kigongo huku? Akamwambia na hii ni barua ya tatu nimekutumia. Na akiangalia kweli Nabii Allah Yaqub alayhi salam, barua hizi tatu zote ako nazo. Sasa ndugu zangu, kinachotakikana sisi twasubiriwa na kitu kinachoitwa al-maut. Je, siku kama hii sisi tumejiandalia nini? Kwa sababu kufa, kila mmoja atakufa, lakini ni tatizo. Je, sisi tunapokwenda kupambana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, je, tunayo sura ya kupambana na Mola? Je, tunayo mazuri ya kupambana na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Salafu saleh, wema waliopita, walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya siku kama hii ya kufa. Walikuwa wakijitengeza namna gani ambayo kwamba sisi tutakutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wema waliopita anaitwa Abu Bakr al-Ayyash. Huyo Abu Bakr al-Ayyash yuko katika sakaratul maut. Dadake anakuja analia akimwambia, ndugu yangu utatuacha wewe, ndugu yangu karibuni utakufa, utakwenda kuzikwa. Analia, yani dadake kwa sababu ya ndugu yake yuko katika sakaratul maut. Abu Bakr al-Ayyash anamwambia dadangu, sikiliza.
Usilie, mimi nimejiandaa kwa sababu ya siku kama hii ya leo, sikufanya mchezo. Akamwambia ile zawia ambayo kwamba iko pale katika nyumba yetu. Zawia ni sehemu ambayo kwamba mtu anatenga katika nyumba yake, atakuwa ni sehemu yake ya kusoma Qur'ani, ni sehemu yake ya kuswali, ni sehemu yake ya kusoma Qur'ani. Akamwambia ile zawia yetu ambayo kwamba twafanya ibada katika zawia kama ile, mimi nimehitimisha Qur'ani mara 18,000 katika ile zawia, mara 18,000. Hebu niambie ni nyingi kiasi gani? Khitma kuanzia Qur'ani, kuanzia min surati al-Fatiha ila surati an-Nas, amehitimisha mara 18,000. Hebu niambie huyu mtu amejiandaa namna gani? Na ni khitma yake tu ya nyumbani, sio ya msikitini, si ya sehemu nyingine. Nyumbani tu amesoma kiasi cha Qur'ani, watu wakawa wamejiandaa na siku kama hii ya leo. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha hana alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri wa kam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan wa kafanuhu tunsaju wa huwa la yadri faman asha alfan wa alfaini fala budda min yawmin yasiru ila al-qabri. Tazawwad min ad-dunya, chukua zawadi kutokamana na hii dunia ambayo watembea juu yake leo uko duniani, chukua zawadi. Na Mola anatuambia watazawwadu, chukueni zawadi, fa inna khaira zadi at-taqwa. Lakini anatuambia bora ya zawadi ni ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie sote minal muttaqin. Anatuambia hal taishu idha hana alayka al-layl, je, inapokuingilia wewe usiku, hal taishu ila alfajiri, je, una yakini utaishi mpaka alfajiri? Alhamdulillah, sote leo tuangoja salatu aljumaa, lakini hakuna mwenye yakini kwamba atafika salatu aljumaa aiswali. Hakuna mtu atajua wakati wake wa kuondoka. Kwa ajili kama hiyo, yatakikana mimi na wewe kila wakati tuwe katika maandalizi. Sisi twasubiriwa na sehemu ambayo ni ngumu sana. Ndio Sayyiduna Uthman radhiyallahu anhu ilikuwa ukimtajia moto hashtuki wala halii, ukimtajia sirati hawezi kulia, ukimtajia katika mawqifu ya Kiyama, siku ambayo kwamba Mola atawakusanya watu kuanzia min Adama ila hadhihi al-umma, ala wa hiya al-ummatu al-muhammadiyya, watakusanywa kuanzia Nabii Allahi Adam mpaka umma wa Muhammad katika mahshar ya Kiyama. Na kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala atateremsha jua ailete karibu kabisa. Mtume anatuambia kwamba lau mmoja wenu atanyanyua mkono wake ataigusa ile jua namna ilivyokurubishwa. Sasa Sayyiduna Uthman lau atatajiwa mambo hayo alikuwa hashtuki wala hawezi kulia, lakini mtajie kaburi alikuwa akilia. Ulama mpaka wanatuambia hizi ndevu zake zilikuwa zikitota kwa sababu ya yale machozi yanayotoka katika macho yake. Akaulizwa, shekhe, unapotajiwa moto hulii, unapotajiwa sirati hulii, unapotajiwa mauqifi ya kiyama hulii, mbona kaburi walia sana? Akamwambia, ndiyo, nikiwa motoni sitokuwa peke yangu, nikiwa katika mauqifi ya kiyama sitokuwa peke yangu, nikiwa kwenye sirati twapita tutakuwa wengi, lakini kaburini nitakuwa peke yangu. Ikawa Sayyiduna Uthman alia kwa sababu sehemu kama ile yuko peke yake. Sasa mshairi akaendelea akatuambia, wa kam min sahihin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, wangapi ambao ni wagonjwa shekhe, kila siku wako katika kitanda ya ugonjwa, kila siku wamelazwa, lakini ameishi miaka mingi pamoja na ugonjwa wake. Wa kam min sahihin, wangapi ambao kwamba ni wazima, hawajaumwa na hata kidole, hawajaumwa na hata kucha, lakini mara unapigiwa simu kaambiwa fulani ametuacha. Yule mgonjwa yeye amelazwa pale pale, bado yuko. Haya maneno inatuambia kwamba wewe kuwa mgonjwa haina maana kwamba lazima utakufa, na wewe kuwa mzima haina maana ya kwamba wewe hutokufa. Mgonjwa ataondoka na alo mzima pia ataondoka. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan, vijana wangapi? Na tunaambiwa sote, Twakusudiwa sote hapa. Amsa, amechewa na jua jioni, wa asbaha, na amepungukiwa asubuhi, dhahikan, fil hali wacheka, yuwapanga mambo yake ya kidunia, hisabu zake ni nyingi za kidunia. Anasema kwamba mimi mwaka ujao nitajenga duka kubwa, nitajenga ghorofa kubwa, nitakuwa na mali kiasi fulani. Yeye anajipigia hesabu maisha yanayokuja ya baadaye. Lakini mshairi anasema wakafanuhu tunsaju wa huwa la yadri, kafani yake ile sanda yake mshonaji ashaanza kuishona, lakini yeye hajui, apanga tu mambo yake ya kidunia, apanga tu mambo yake ya kidunia, kibiashara. Haina maana kwamba tusishughulike, haina maana kwamba tusitafute mali, lakini mali yetu isiingie ndani ya nyoyo zetu tukaache ibada ya Mola Subhanahu. Biashara tulionayo isiwe ni sababu tukaacha kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesa tulionayo isiwe ni sababu tukampiga vita Allah, tukaenda tukazini na zile pesa aliotupa Allah, tukaenda tukanywa tembo na zile pesa aliotupa Allah. Angalia ulama ambao kwamba wamemjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wanaomba dua gani? Dua ambao kwamba ni kali, dua ambao kwamba mimi na wewe twatakikana tuombe dua kama hii. Walikuwa wanasema Allahumma ij'al dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Walikuwa wanasema ya Rab, ijalie dunia iwe mkononi mwetu, usijalie dunia ikawa kwenye nyoyo zetu. Kwa nini? Kwa sababu dunia ikiwa iko kwenye mkono utaitawali dunia, lakini ikiwa wewe umeingiza dunia katika moyo, dunia itakutawali. Wakatupigia mfano wakasema, mu'min kuwa duniani si tatizo, lakini tatizo ni pale anapokuwa mu'min ameingiza dunia ndani ya moyo wake, hapo ndo tatizo. Wakatupa mfano, lau mtu atakuwa ndani ya bahari tuseme, au ndani ya mto, yuko ndani ya dau, hilo si tatizo. Kwamba wewe umepanda kwenye dau wataka kuvuka kwenye mto kama ule, si tatizo. Lakini tatizo liko wapi? Tatizo ni pale unapopanda dau na filhali ile dau imetoboka ikawa inaingiza maji. Wakati wowote unaweza kughariki kwa sababu maji yaingia katika dau kama ile. Lakini wewe kuwa ndani ya dau ikawa dau ni mzima sio tatizo. Mfano wake kwamba sisi kuwa duniani sio tatizo, lakini tatizo ni pale dunia inapokuwa imeingia katika dunia, katika nyoyo zetu, hapo ndo tatizo. Mshairi akasema, akaendelea akasema, faman asha alfan wa alfaini, yoyote mwenye kuishi miaka 1000 au 2000, mpe miaka mingi, aishi malayini ya miaka, aishi balayini ya miaka, lakini natija ni nini? Fala budda min yawmin yasiru ila alqabri, lazima siku moja tutaingia kaburini. Mahma tala al-lailu fala budda min tulu'i al-fajri wa mahma tala al-umru fala budda min dukhuli al-qabri. Anasema usiku urefuke kiasi unachotaka, badili ya masaa 12 usiku uwe ni masaa 24, lakini fala budda min tulu'i al-fajri, lazima alfajiri ichomoze, watu waje waswali alfajiri. Wa mahma tala al-umru, na umri urefuke kiasi unachotaka, lakini fala budda min dukhuli al-qabri, lazima mtu ataingia kaburini tu, lazima hiyo, hakuna namna. Kaburini utaingia tu, huna namna, hata kama utapewa miaka mingi. Ndole mmoja akasema na yeye, la umruka law sawaita Qaruna fil ghina wa sawaita Nuha thumma Luqmana fil umri wanilta alladhi kana banu Dauda nalahu alaysa qada Allahu almasira ila alqabri idha kunta la tadri mata almautu fa'laman bi annaka la tabqa ila akhir ad-dahri. Asema la umruka, na apa na umri wako, lau sawaita Qaruna, lau utakuwa sawa sawa wewe na Qarun, fil ghina, katika utajiri, bimaana ukawa tajiri kama Qarun. Qarun alikuwa tajiri sana shekh. Qarun alikuwa na pesa sana, yasemekana ile funguo yake ya khazina yake, bimaana funguo ya benki yake haiwezi kubebwa Mpaka wapatikane mabaghaa 60 wabebe funguo kama ile ya hazina yake au ya benki yake. Mbaghaa ni nani? Mbaghaa ulama wanasema ni mnyama ambaye kwamba hamfiki farasi, lakini amempita punda, bimaana yuko baina ya punda na farasi. Wapatikane mabaghaa 60 ndio wabebe funguo ya Karun. Akawa alikuwa na mali sana, mpaka alipoulizwa mali yako umepata wapi? Akasema hii mali nimepata kwa sababu ya ujanja nilionayo na maarifa nilionayo. Mola akasema wakhasafna wa bidarihi al-ardha, tukamdodomeza Karun alipokuwa amekuwa na kibri katika mali aliyokuwa nayo, tukamdodomeza Karun na familia yake na mali yake, mpaka leo ulama wanasema anadidimia katika ardhi. Na wewe ukawa tajiri kama Karun. Wasawaita Nuha thumma Luqmana fil umri, kisha ukawa sawasawa wewe na Luqmanul Hakim, ukawa sawasawa wewe na Nabii Allah Nuh katika nini? Fil umri, katika umri. Hakuna aloishi miaka mingi katika mitumi kama Nabii Allah Nuh. Ulama wakasema atwalul anbiya'i umran huwa Nuh alayhi salam. Nabii aliyokuwa na umri mrefu katika dunia ni Nabii Allah Nuh alayhi salam. Kwa nasi ya Qur'ani ameishi miaka 950. Lakini ulama wanasema hii miaka iliyotajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim ni miaka aliyofanya da'wa. Ama miaka yake ni, wanasema wengine ni mwaka 1550. Sasa na wewe ukaishi miaka kama hayo. Luqmanul Hakim, ulama wengine wanasema ameishi miaka 3000, ukapewa na wewe miaka 3000. Wanilta alladhi kana ibn Dauda nalahu, ukapata yale mambo aliyoipata Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Nabii Allah Suleiman alikuwa tajiri, Sheikh, alikuwa ni mfalme. Mungu amempa ufalme ambao kwamba hakumpa mtu mwingine. Moja katika ufalme alionayo Nabii Allah Suleiman kwa nasi ya Qur'ani, fasakharna lahu riha tajri biamri, tukamsakhirishia Nabii Allah Suleiman upepo, ikawa upepo unapita kupitia amri ya Nabii Allah Suleiman. Akiamrisha upepo uende upande wa kulia itaenda, upande wa kushoto itaenda. Huu ni ufalme mkubwa sana ambao mwingine hajapewa ila ni Nabii Allah Suleiman. Lakini mshairi akauliza, alaysa qada Allahu almasira ila alqabri? Yote hayo mazungumzo natija ni hapa. Je, Mungu haja hukumu wewe kuna siku utaingia kaburini? Kuwa na ufalme kama wa Karun, kuwa na umri kama Luqmanul Hakim na Nabii Allah Nuh, kuwa na utajiri na ufalme kama wa Nabii Allah Suleiman, lakini natija iko wapi? Alaysa qada Allahu almasira ila alqabri? Je, Mungu hajapitisha kuna lazima kuna siku utaingia kaburini? Hakuna mtu ndugu zangu atabaki milele katika maisha ya haya dunia. Katika maisha haya hakuna mtu atabaki milele. Ndio Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu anasema, almautu la yubqi walidan wala walada, hadha sabilu ila alla tara ahada, kana an-nabiyyu wa lam yakhlud li ummatihi law khallada Allahu khalqan qablahu khalada, almautu fina sihamun ghayru khati'atin, man fatahu al-yawma sahmun lam yafuthu ghada. Asema almautu la yubqi walidan wala walada, kifo haimbakishi mzazi wala mtoto. Mtoto atakufa, mzazi atakufa. Hii ni njia lazima kila mmoja apitie. Ndo wakatuambia almautu ka'sun, kwamba kifo ni gilasi, wa kullu nnasi sharibu, na kila mmoja atakunywa kupitia gilasi kama ile. Ni lazima kupitia kwenye gilasi kama ile, ni wajibu. Kisha akatuambia Mtume alikuwa akiishi na umma wake, Mtume alikuwa akiishi na masahaba wake, na lau ingekuwa Mwenyezi Mungu angechagua mtu mmoja atabaki milele, angebaki Rasulullah. Lau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana Rasulullah fiha mukhalladu. Lau ingekuwa dunia ingedumu kwa mtu mmoja, angebakia milele Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa nini? Kwa sababu aliotuletea nuru kama hii ya Uislamu ni Mtume Muhammad. Nahnu arafna Allah.
Tukajua heshima ya mkubwa na mdogo, tukajua kuishi na majirani, tukajua hili ni baya na hili ni ovu kwa ajili ya Mtume Muhammad. Watu walikuwa ni kama hayawani, lakini ikiwa huyu aliotuletea nuru kama hii ya Uislamu hakubaki milele, tutabaki sisi? Ndo Ka'b ibn Zuhair na yeye akasema, kullu ibn untha wa in talat salamatuhum yawman ala halatin au ala alatin hadbaa mahmulu. Anasema kila alozaliwa kutoka kwa mwanamke, bimaana kila alozawa na mwanamke, yauman, hata kama umri wake utakuwa ni mrefu kiasi gani, yauma, lakini iko siku atakuja kubebwa. Idha ulita amra qaumin mudda fa'lam bi annaka ba'daha ma'zulu, wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Anasema lau utatawalishwa jambo la watu ukachaguliwa wewe ndio kiongozi, tuseme mfano ambao kama labda tutaelewa, ukajaliwa ukachaguliwa wewe ni kansala au ni mbunge au ni gavana, anatuambia fa'lam bi annaka ba'daha ma'zulun, jua baada ya tukio kama ile utakuja kuzuliwa, bimaana utaondoshwa katika ile kiti uko nayo. Sio kila siku utabakia wewe ni mbunge, sio kila siku utabakia wewe ni gavana, sio kila siku utabakia wewe ni kiongozi. Lazima kuna siku watu watakuondosha. Wa idha hamalta ila alquburi janazatan, na unapobeba janaza ukaipeleka kaburini, fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu, jua na wewe utabebwa. Sio kila siku kazi yako kubeba watu tu. Ndio wakatuambia kullu bakin sayubka, kila kullu bakin, kila mwenye kulia sayubka, na yeye atakuja kuliliwa. Leo ameondoka mtu wako ukalia, ameondoka mtu mwingine ukalia, iko siku na wewe utaliliwa. Kullu na'in sayun'a, kila mwenye kwenda kuambia watu poleni kwa ajili ya msiba, iko siku na watu watakuja kwa watu wake waambiwe watu wako poleni kwa sababu ya mtu wenu kufa. Sio kila siku wewe unakwenda kutoa pole tu, itafika siku na watu watakuja kutoa pole yangu mimi na wewe, kwa sababu tumeondoka katika maisha haya ya dunia. Ndio mshairi akatuambia, ya ibna adama waladatka ummuka bakiya wannasu min hawlika yadhakuna masrura fahris ala amalin takunu idha baku fi yawmi mautika dhahikan masrura. Asema ya ibna adam, ewe mwana Adam, waladatka ummuka bakiya, amekuzaa wewe mamako fil hali wewe walia. Kila mwenye kuzaliwa lazima alie, na asipolia madaktari wanasema mbona huyu mtoto hajalia. Lakini wannasu min haulika yadhakuna masrura, watu yadhakuna surura, watu pambizoni wanafurahi, watu wanacheka kwa sababu wewe umefika duniani salama. Bali watu wanakwenda kwa babako wakimpa mkono wa tahnia, wakimwambia hongera, umepata mtoto wewe. Lakini wewe walia, watu wanafurahi kwa sababu wewe umefika duniani salama. Sasa mshairi anatuambia fahris ala amalin, fanya pupa juu ya kufanya mazuri, takunu idha baku, utakuja kuwa siku watu ambao watakulilia. Utakuwaje? Dhahikan, utakuwa ni mwenye kucheka, utakuwa ni mwenye kufurahi, kwa sababu utaonyeshwa yale amal mazuri uliotanguliza mbele ya Allah. Lakini yoyote alioishi akaikanyaga nafsi yake, akafuata hawa nafsi, hana ibada, hakujiandaa kwa sababu ya siku kama hii ambayo tutakuja kuondoka, ataingia duniani fil hali yualia, atatoka duniani fil hali yualia. Lakini alofanya mazuri ataingia duniani kweli yualia, lakini atatoka duniani yuacheka kwa sababu yale mazuri alotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Ndugu zangu, sote lazima tuelewe tutakufa na umri wetu ni mchache sana. Ndio ule mmoja pia naye anatuambia adhanu almar'i hina tiflu ya'ti wa ta'khiru salati ila almamati dalilun anna mahyahu yasiru kama baina aladhani ila salah. Anatuambia adhanu almar'i, adhana ya mtu, mtu kuadhiniwa, hina tiflu ya'ti, ni pale mtoto anapozaliwa. Mtu huadhiniwa saa ngapi? Ni pale mtoto anapozaliwa ndo mtu huadhiniwa. Lakini wa taakhiru salati ila almamati, Swala ikacheleweshwa mpaka kufa kwake. Mbona kawaida sisi tunapoadhini lazima tukimu tuswali, huyu sasa tumemwadhinia, mbona tusimswalie? Wa taakhiru salati ila almamati, swala ikacheleweshwa mpaka wakati wake wa kufa. Akatuambia dalilu, hii ni dalili fupi, anna mahyahu yasiru au yasiru, yote mbili waweza kusoma kwamba uhai wake ni mdogo sana. Mdogo wa uhai wake ni kama baina al-adhani ila sala, ni kama mfano wa adhana mpaka iqama au mpaka swala. Ndio sababu anaadhiniwa tukamwacha. Kwa sababu gani? Tutamwadhinia sasa hivi na sasa hivi atakufa, tutakuja kumswalia. Ndio sababu akiadhiniwa haswaliwi mpaka yasubiriwa afe, kwa sababu tunajua kwamba atakufa sasa hivi. Nimalize nukta ya mwisho. Sote tuwajua tutaondoka, hakuna asojua. Hata kafiri atambua kwamba mimi iko siku yangu ikifika nitaondoka. Lakini sisi na wao kuna suala ambayo wengi hatujajiuliza, na lau suala kama hili tutajiuliza, wallahi tutarudi kwa Mungu tutekeleze ibada yake, tutarudi kwa Mwenyezi Mungu tusome Al-Qur'anul Karim, tulete adhkari, tufanye mazuri. Suala ni gani? Madha ba'da al-maut, je, baada ya kufa kuna nini? Hii suala ndo wengi wengi hata sisi Waislamu hatujajiuliza. Mimi baada ya kufa nitakuwa hali gani? Hii ndiyo suala ambayo wengi hawajajiuliza. Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu anatuambia, law anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayyin walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay'in. Anasema law anna idha mitna turikna, lau ingekuwa sisi tukifa tutawachwa, hatuna hisabu, hatufufuliwi, tukifa kwisha, hakuna mambo mengine. Lakana almautu rahata kulli hayyin, ingekuwa kufa ni raha kwa kila mwenye uhai. Kwa nini wewe upambane na maisha ya dunia, presha, sukari, ugonjwa? Ungemwomba Mungu tu, ya Rabbi niondoshe katika maisha haya ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu wajua ukifa huna hisabu, ukifa kwisha. Lakini Sayyidina Ali anasema walakinna, lakini sisi idha mitna bu'ithna, tukifa tutafufuliwa. Tukizikwa lazima kuna siku tutafufuliwa, tutakwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanusalu ba'dahu an kulli shay'in, na tuulizwe baada ya kufufuliwa tukasimama mbele ya Allah kutokamana na kila kitu. Mungu amekupa umri atakuuliza. Mungu amekupa mali atakuuliza. Mungu amekupa ubarobaro atakuuliza. Mungu amekupa majirani utaulizwa. Mungu amekupa ilmu utaulizwa. Haya ndiyo ya kuogopewa ndugu zangu. Madha baada almauti, je, baada ya kufa kuna nini? Hii ndiyo swala ambayo wengi hatujajiuliza. Kufa, kila mmoja atakufa. Ndio mmoja ambaye kwamba anaitwa Bishrul Hafi, ni katika ulama wakubwa katika min kibari ulama tasawuf. Siku moja yuko katika sakaratul mauti, lakini aonekana aogopa kufa, anababaika kutokamana na kifo. Mmoja akamuuliza, ya Bishru, araka takhafu almauta, mimi nakuona unaogopa sana kufa wewe. Na huyu ni mmoja katika watu waliofanya kazi, ana amali kubwa sana. Akamwambia Sheikh, wallahi siogopi kufa, lakini kitu ambacho naogopa alqudumu ala Allahi aziz, mimi kwenda kuasili mbele ya Mungu nikasimama mbele ya Allah, hii ndio jambo ambalo kwangu ni nzito. Ama kufa siogopi, lakini wewe kumkabili Mola wako ukasimama pamoja kwamba kwanza mimi naozungumza nawe unaonisikiliza, twafanya mabaya, twafanya kila sampuli ya maovu. Je, utamkabili vipi Mola uende usimame mbele yake? Haya ndiyo la kuogopewa, ama kufa si la kuogopewa, kwa sababu kufa ni kawaida na kila mmoja atakufa. Naona wakati unamalizika, tumwomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima wakati wako wetu wa kuondoka. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wanapoondoka wanatamka kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin wal afwa minkum.
Alaikum warahmatullah.
الله أكبر، الله.